Hello, habari ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako ndugu yangu ambaye umekuwa ukinifuatilia na masomo ambayo umekuwa ukifuatilia kupitia akaunti zangu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia. Na leo ninataka kuleta somo kwako juu ya imani. Somo letu la leo ninataka kukufundisha ili uweze kuelewa kwamba Mungu na imani ni vitu ambavyo vinategemeana. Imani yako ikiwa ni ndogo, hata mkono wa Mungu katika maisha yako unaweza ukaona unasuasua. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Imani ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kumtegemea Mungu. Nataka nikusomee kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Nataka nikufundishe kitu kimoja kuhusu imani. Yesu anasema huyu kadhi dhalimu alikuwa akiendewaendewa kila siku na huyu mama mjane ili apatiwe haki yake kwa adui ambaye alikuwa akimsumbua. Lakini kwa sababu huyu kadhi alikuwa si mtenda haki, kwa sababu kadhi alikuwa sio mtu mwenye huruma, hakuwa ni mtu wa kutenda haki kwa watu waliokuwa wanastahili haki. Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa msumbufu, kwa sababu huyu mama alikuwa achoki kumwendea kila siku, huyu kadhi aliamua kumfanyia kile mama alichokuwa anahitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mama hakukata tamaa. Na Yesu anatoa mfano huu kwa watu kuwa watu waombe bila kukata tamaa. Watu wamtafute Mungu bila kukata tamaa. Shida yako, hitaji lako ulilonalo kwa Mungu, endelea kumwomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Na Mungu ni mwaminifu, na Mungu atatoa upesi kile ambacho unahitaji. Lakini anamalizia kwa kuuliza swali. Je, ikiwa Mungu atakuja duniani tena, ataikuta imani? Maanake kati ya vitu ambavyo tunashindwa kupata majibu ni kwa sababu sio kwamba Mungu hawezi kujibu, sio kwa sababu Mungu hana majibu, bali ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Unakumbuka aliwaambia wanafunzi wake waliposhangaa alipoulaani ule mtini, akawaambia hamtafanya miujiza kama hii peke yake, bali mtaweza hata kuambia mlima ng'oka kajitose baharini, mkiwa na imani. Kwa hiyo anataka tuwe na imani. Imani ni attribute. Imani ni kipande cha Mungu. Imani ni sehemu ya Mungu. Ukiwa na imani ndani yako, kile unachokuwa unakiomba ni sawa na kumuomba Mungu kwa kutumia Mungu. Unapokuwa na imani ni sawa na kumuomba Mungu kwa kutumia Mungu. Yesu anawaambia hawa watu, atakaporudi ataikuta imani duniani.
Unaomba upati majibu, unaomba haupatiwi kile unachokihitaji. Je, unayo imani ya kutosha? Au unaomba leo alafu unakata tamaa? Mungu ni mwaminifu. Mungu hatokuacha. Mungu hatokuacha. Endelea kuomba hata kama majibu yanachelewa. Hata kama majibu yako yanachelewa, endelea kuomba. Endelea kumwamini Mungu. Imani yako isishuke kwa sababu Mungu hajatenda. Endelea kumwamini Mungu. Mungu aliyeanzisha safari ataimaliza. Mungu aliyeanzisha safari ya maisha yako ataimaliza. Ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema mkono wa Mungu haukupunguka hata ushindwe kuokoa. Sikio la Mungu halijawa zito hata lishindwe kusikia. Mungu anasikia tunayoyaomba. Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu. Kuwa mwaminifu. Muombe Mungu bila kuchoka. Muombe Mungu bila kukoma. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu hatokuacha. Consistency yako katika maombi, consistency yako katika kila unachokifanya, whether una fail au unafanikiwa, ni kitu ambacho Mungu anakiangalia sana. Unaanguka leo, unavumilia, unaendelea kumwamini Mungu. Unaanguka lakini bado uko ndani ya Mungu. Unaanguka lakini bado unamwamini Mungu. Kitu ambacho Mungu anakipenda sana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 na ule mstari wa 41, Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 40, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Kwa hiyo huyu kipofu aliyeletwa kwa Yesu hakuponywa sio kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo Yesu peke yake, sio kwa sababu tu Mungu alikuwa na uwezo wa kumponya peke yake, lakini ni kwa sababu ya imani. Yesu anamwambia imani yako imekuponya, imani yako imekusaidia. Kwa hiyo unapokuwa unamuomba Mungu, kinachokusaidia sio uwezo wa Mungu kutatua tatizo lako. Kinachokusaidia sio uwezo wa Mungu kujibu maswali yako. Kinachokusaidia ni uwezo wa imani yako iliyoko ndani yako. Nimesema hivi, ukiwa na imani, unapokuwa unaomba ni sawa na kumuomba Mungu kwa kutumia Mungu, kwa sababu imani ni sehemu ya Mungu. Imani ni kipande cha Mungu ambacho kiko ndani ya mwanadamu. Unakuwa unamuomba Mungu kwa kutumia Mungu. Ukisoma Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawaambia wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi na kuponya magonjwa. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kuponya magonjwa, anao uwezo wa kuponya maradhi, lakini imani yako, je, inatosha kutibu kile ambacho kinakusumbua? Imani yako inatosha kukusaidia? Imani yako inatosha kiasi cha kwamba iweze kujibu maswali makubwa ulionayo? Imani yako ikiwa ndogo na majibu unayoyahitaji ni makubwa zaidi, maana yake hata majibu yanachelewa, kwa sababu imani yako inapaswa ilingane na ukubwa wa maswali unayomuuliza Mungu. Kama unahitaji imani ya kukuletea gari, alafu unayo imani inayolingana na uwezo wa kuleta baiskeli, ni ngumu sana kumuona Mungu. Imani yako inapaswa iwe kubwa kulingana na malengo ulio nayo. Imani yako inapaswa iwe kubwa ilingane na vision ulio nayo. Uwezi ukawa na imani ndogo ukawa na vision kubwa ukaweza. Lazima uwe na vision kubwa na imani yako iwe ni kubwa zaidi. Imani yako iwe ni kubwa na vision yako iwe ni kubwa.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Jitahidi, endelea kuikuza imani yako. Inua imani yako katika maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Unaona kitu pekee kilichomsababisha Petro anaanza kuzama baharini haikuwa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutembea juu ya maji, ila ni wasiwasi aliyokuwa nao ndani ya moyo wake, upungufu wa imani ndani yake. Maana Yesu hata alipomshika mkono akamwambia, mbona uliona shaka moyoni mwako? Usiwe na shaka kuhusu Mungu hata kama unajisikia vibaya. Usiwe na shaka kuhusu Mungu hata kama hupati majibu unayohitaji. Usiwe na shaka kuhusu Mungu hata kama unapitia majaribu. Usiwe na mashaka, kwa sababu unapokuwa na mashaka kuhusu Mungu wako ndipo unapoanza kuzama. Usiwe na shaka kuhusu Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Bila shaka unayenisikiliza utaona nimeweka picha imeandikwa Rejoice in the Lord always. Endelea kumtukuza Mungu kila siku. Mtukuze Mungu mara zote. Mtukuze Mungu siku zote. Mwamini Mungu. Endelea, usiwe na mashaka. Hata kama kuna vitu unafanya vinashindikana, usiwe na mashaka moyoni mwako. Mwamini Mungu, yeye anaweza. Mwamini Mungu, yeye anaweza. Mwamini Mungu, yeye anaweza. Ninakuombea jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, imani yako iendelee kukua, imani yako iendelee kupanuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru wewe ambaye umesikiliza. Endelea kufuatilia kila tutakapokuwa tunaingia live, uwe mnufaika wa mafunzo nitakayokuwa nakuletea hapa. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki.